Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kuna video moja fupi ambayo Mfaume Mfaume ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram akifanya mazoezi ya kasi, na hiyo video ikawa imezua maswali mengi sana, mashabiki zake wakijiuliza kwamba ni lini mwamba huyu mkali champion atapanda ulingoni, na wana hamu kubwa sana kwa sababu ni muda mrefu mwamba hajaonekana ulingoni. Ikumbukwe mara ya mwisho Mfaume Mfaume kupata nafasi ya kupanda ulingoni ilikuwa mwaka 2023 mwezi wa 6 tarehe 30 alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia kutoka nchini Malawi, na tukamshuhudia pale ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam, Mfaume Mfaume akipata matokeo ya ushindi wa point. Sasa kutokana na hamu kubwa ambayo mashabiki wanataka kumuona Mfaume Mfaume akipata nafasi ya kupanda ulingoni, mimi nataka nikusogezee listi ya mabondia ambao walimpa kichapo Mfaume Mfaume, alafu wewe utapendekeza ni yupi aweze kuanza naye ili tuweze kupata nafasi ya kulipa kisasi kwa mabondia ambao tayari walishapata nafasi ya kucheza na Mfaume Mfaume na matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wa Mfaume Mfaume. Nataka pambano ambalo tutampatia liende likalipe kisasi kutokana na kwanza hajapata nafasi ya kupanda ulingoni kwa muda mrefu, lakini cha pili tuwe na hamu ya kuweza kulipa kisasi. Nitakutajia mabondia watatu na nchi zao na rekodi zao, halafu mimi na wewe tutakutana kwenye comment yupi aanze naye champion Mfaume Mfaume. Yes, kabla sijaenda kukutajia mabondia hao, nikupe rekodi kwa sasa ambayo anayo Mfaume Mfaume. Ni bondia ambaye yuko kwenye uzito wa super welter kwa sasa, ana hadhi ya nyota moja kamili, anashika nafasi ya 383 kidunia kati ya mabondia 1961. Katika ardhi ya Tanzania alikuwa nafasi ya 4, kwa sasa ameshuka tena yuko nafasi ya 5 kati ya mabondia 31. Yes, ana jumla ya mapambano 30 akiwa ameshinda 18, amepoteza 8 na kutoa sare mapambano mawili. Naam. Sasa kwenye mabondia ambao waliweza kupata nafasi ya kucheza na Mfaume Mfaume na Mfaume Mfaume akawa amepoteza, na kutajia bondia wa kwanza kutoka nchini Urusi, pambano ambalo Mfaume Mfaume alichezea kichapo cha technical knockout mwaka 2021 dhidi ya bondia Rivan Elkano. Kwenye pambano hili Mfaume Mfaume alipigwa technical knockout. Yes. Kwa sasa mwamba Livan kutoka pale nchini Urusi ana yuko division ya super welter akiwa bondia mwenye hadhi ya nyota 2.5, wakati wa Mfaume Mfaume akiwa na hadhi ya nyota 1. Lakini pia huyu mwamba anashika nafasi ya 93 kidunia kati ya bondia 1519, wakati wa Mfaume Mfaume akiwa nafasi ya 383. Naam. Ana jumla ya mapambano 15 akiwa ameshinda 14 na kupoteza pambano moja akiwa hana sare hata moja. Huyu bondia anatoka nchini Urusi. Je, tumpe Mfaume Mfaume dhidi ya bondia Rivan mwenye hadhi ya nyota 2.5? Tutakutana kwenye comment. Lakini bondia wa pili ambaye nakupa kutoka kwa Mfaume Mfaume ni bondia Idi Pialali. Tunafahamu ni kisasi cha muda mrefu wakali hawa wakiwa wanawindana. Pambano lao la kwanza liliweza kuvunjika baada ya kutokea faulo katikati ya mchezo, pambano ambalo lilipigwa Lake Nyasa pale Arusha. Idi Pialali anamtaka sana Mfaume Mfaume, lakini pia Mfaume Mfaume naye yuko radhi kucheza na Idi Pialali. Hili litakuwa pambano la bondia wa ndani. Na bondia mwingine namtoa nchini Ghana, alipata kucheza na Mfaume Mfaume mwaka 2019. Bondia huyu anafahamika kwa jina la Joshua Clottey, pambano ambalo Mfaume Mfaume alienda pale nchini Ghana na alipoteza kwa kupigwa technical knockout. Huyu mwamba Joshua Clottey ana rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 47 akiwa ameshinda 41 kupoteza matano. Ni bondia ambaye kwa mara ya mwisho alionekana ulingoni mwaka huo 2019 baada ya kucheza na Mfaume Mfaume akapata matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 6 kati ya raundi 10 ambazo zilipangwa. Lakini pia akaja kucheza pambano lake mwezi wa 9 dhidi ya bondia Aziz Mponda. Kwenye pambano hili aliweza kushinda pia technical knockout kwenye raundi ya 9 kati ya raundi 10 ambazo zilipangwa. Huyu Mponda pia ni Mtanzania ambaye yuko kwenye division ya super welter. Yes, Joshua ana rekodi ya kuwatwanga wa Tanzania technical knockout. Kwa hiyo yuko Joshua kutoka pale nchini Ghana, yuko Idi Pialali kutoka nchini Tanzania, lakini pia yuko Rivan kutoka nchini Urusi. Yupi tumpe Mfaume Mfaume aweze kulipa kisasi? Mimi na wewe tukutana kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.